Tumekuja kwa kesi ya Mary Kamango, yule msichana ambaye alichomwa kule Jordan na bosi yake, employer wake. Nikaona nitembelee wagonjwa wengine kwa sababu wote ni watu wetu wa Kenya, watu wa Nairobi. Katika hali ya kumtembelea nikapata malilio ya hawa wagonjwa wengine mnawaona hapa, ambao walikuwa wengi wao wametibiwa, lakini wameshindwa na kulipa bili za hospitali. Wengine walikuwa na bili ya 80,000, wengine 200,000, wengine 150, wengine 90. So nikaona hawa wamekaa hapa zaidi ya mwezi mmoja, wametibiwa, wamedischargiwa, hawana uwezo. Nikaona kwa leo, sababu ni Madaraka Day na Nairobi hakuna sherehe, nikaona nikuje hapa nisherekee na hawa wagonjwa, niwalipie bills na waende manyumbani. Ni wagonjwa wengi, lakini katika sababu ya uwezo nimetoa wale naweza leo, nitatoa wengine kesho, wengine Friday na wengine Saturday, mpaka nimalize wodi yote wale nimewapromise. Tuhakikishe wameenda nyumbani wale wamedischargiwa. Wale hawajadischargiwa tunaombea Mungu awapatie quick recovery, na wakidischargiwa pia tutasaidiana na watu vile wataenda nyumbani.
Rudisha shukurani na ninasema asanti kwa kunilipia bill. Nilikuwa na bill ya 8000, nimesema asanti.
Naitwa Nancy Mokeira. Mimi ninashukuru sana Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki juu sikukuwa hata na chochote. Mungu atakubariki na utaendelea na kazi yako.
Mi naitwa Regina Muthoni na nilikuwa na bili ya 80 na mheshimiwa amenisaidia na nimeshukuru sana. Juu hata nimeacha watoto nyumbani, sasa nitaenda kuwashughulikia.
Viewers' discretion advised. Faith Ndinda Ndeti was brutally attacked with a machete by her alleged husband Simon Kiarie after she allegedly denied him his conjugal rights. She was rushed to Nairobi Women's Hospital where she is being attended to. Sonko visited her in hospital.
Nilikuwa nimetoka kwake juu alikuwa ameenda kukaa kwa mwanamke mwingine. Sasa vile tulitoka, akanipigia simu akaniambia juu nimemwacha lazima aje kama ameniua alafu anichome. Sasa mimi kwenda kazi sikujua kama amekuja amefanya search, akajua ile kwa ile ploti nimehamia na watoto. Sasa nikitoka kazi saa 5 usiku juu nafanyanga kwa duka, nilipata kama amejificha kwa geti pande ya ndani. So kufungua mimi nilipata ameshika panga akaanza kunikatakata kichwa.
Pole sana. Mko na watoto?
Eh, wawili.
Okay, tutakuchukulia hatua za kisheria, eh? Sawa? Wewe pumzika, usiongee sana. Watu wangu watakuja, madaktari watakushughulikia, sawa?
Sawa.
Na hakuna kitu utalipa. Sawa sawa? Kuna vitu za kuregesha damu hapa nimekuletea. Nimekuletea. Na Ribida hapo utakunywa uregeshe damu na matunda.
Kuna mandizi.
Wakati na sweet nimesaidia.
Na ipo na mandizi.
Utanunua kidogo sana wewe.
Najua akuli sana ndio kutapika.
Sijali, serikali kuna mkono mrefu, tutamshika tutoka kama amekimbia wapi. Utatumia hizo panga. Maua yako acha nikuwekea hapa ya Valentine. Sawa eh? Usijali. Tutadili na yeye. Sawa sawa? Hata kama amepotea wapi tutampata. Serikali kuna mkono mrefu kumshinda yeye. Sawa? Tutakuja kuangalia kesho tena, eh? Sawa? Kwenda kuachia namba yangu kama kutakuwa na shida watu wako wanipigie. You that's your pen? Yes. Tosha, tosha.
Get your paper.
Okay, let me get your paper. Hey, how are you? Hawa wanaume ni kazi wamekosa ama ni nini?
Imagine.
Eh?
It's not good.
Huyu hana bahati. Sasa tunaweza mpata watu, unajua bado tunaweza mshika?
Kwani
Ama tupatie namba yake ya simu tumtrack na polisi. Uko na namba yake ya simu? Kwa kichwa.
Huh? Acha nikuachie namba yangu. Nataka namba yake ya simu. Kwanza tumshike. Najua utapata huruma umtetee baadaye, lakini kwanza acha kwanza hii damu yako amemwaga kwanza, ajue kuna wanaume pia. Hebu nipatie namba yake 07.
07 21 16 56.
Sawa. Anaitwa nani? Kiarie. Kiarie.
Simon Kiarie.
Simon, eh? Mahali anaishi ni wapi?
Ruai.
Ruai. Sawa. Asante. Okay. Doctor, thank you very much. Okay. Yeah, you take good care of her. I'll pass by again in the morning. In the morning. Yeah, I'm following up this matter. Okay. And nafuatilia hii case. Okay. On a serious note.
Sonko has
Roho yangu imesikia mzuri, nimefurahi na nashukuru Mungu sana kwa sababu Grace amepata support. Rescue team, team ya Mike Sonko ama senator wa Nairobi ametuma timu yake hapa, amekuja wachukue Grace wampeleke Kijabe ili ndio waweze kujua pale Kijabe vile wataweza kufanyia Grace.
It has been a journey for the late Grace Muthoni Mburu. Sonko, through his Sonko Rescue Team, has walked with his family in this tough journey, offering the much needed support to save her life.
Mimi naitwa Mary Wanjiku kutoka Nyeri. Huyu ni mama yangu, amekuwa na cervical cancer the whole of last year. Sasa tumekuwa huku kutoka last week, tukaambiwa mashini zimefail, tukaambiwa zikiwa mzuri tukuje leo. Sasa wakati tumefika hapa, tukaambiwa tumpeleke nyumbani, tutapigiwa simu. Sasa tumeshinda hapa the whole day tukiongea na management juu mamangu hatembei, hakuli, ameshindwa na kutembea, ana bleed kwanza sana the whole of, lakini kama hiyo mwezi imeisha amekuwa akibleed. Sasa tumejaribu kuongea na hao watupatie hata kitanda, tukipigiwa simu awe hapo, amekataa. Sasa hata imetupata kwa mshangao kusikia ati Sonko atatusimamia. Sasa mimi hata nimeshindwa, nikashindwa ni namna gani, hata nikaanza kulia juu nimestuka. Tulikuwa tunashindwa sasa tutampeleka home namna gani ama tutaanzia wapi? Sasa sisi tumefurahia sana na tunaambia Mheshimiwa Sonko asante sana.
Tũkire gũkũ thaa 4 na tũtiuma na njĩra kũmenya kana nĩ tũkũinũka kana tũkũinũka mũciĩ tũgeke atĩa. Niĩ nĩ ndacokia ngatho itarĩ mũthia, Ngai amũrathime na ongerere mũndũ ũngĩ ta ũcio, tondũ kũngĩũka ũndũ ta ũcio ũhoro ũcio no kũhũtha. Na korwo kwahoteka thirikari ĩno rĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũrarĩa mbeca nyingĩ, nĩ tondũ rĩu niĩ ndĩna mĩaka 2 ndĩrathiĩ wa gatatũ na ndirĩ na mũteithia, twĩkĩte nginya harambee na ciana ici. Rĩu ũguo nĩ ndacokia ngatho ndauga kweli Ngai nĩ ũrĩ mũndũ. Ĩĩ, asante sana.
Margaret Wambui Mariga, natoka Sagana Town huko Kirinyaga. Nimekuja hapa Kenyatta kwa cervical cancer, nimetibiwa tangu mwaka uliopita na nimerudia sasa kuja kwa radiotherapy, nikaambiwa ati hii machini imekuwa mbaya. Sasa nikangoja, nikasikia ati Mike Sonko amesema ati atatupeleka Nairobi Hospital, na nimesema asanti, nimeshukuru kwa Mike Sonko. Mungu ambariki.
89-year-old Ruth Njeri was detained in hospital due to a hospital bill that had piled up and her family abandoned her. Sonko Rescue Team moved in and paid over 200,000 shillings. Her family had abandoned her due to family conflict. However, Sonko was there on time.
Akũrathime, akũhe mĩaka ĩrage o taya, tondũ rĩu nĩndakena na Ngai akũgitĩre. Uga ya riririririri rĩngĩ riririririri Michael Sonko.
A middle-aged lady, Mariam Kombo from Mombasa, has been in and out of hospital after she developed a mysterious skin condition on her head. Governor Sonko has been very supportive during her treatment.
Umeshakatia ndege?
Ndege kila kitu, waziri alikuwa ashashughulika.
Okay, ni sawa. Kidogo ya dawa na supu damu ile tunaenda kununua naye dawa.
Asante, Mungu akubariki.
Haya. Sawa.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mariam Abdalla Kombo kutoka Mombasa. Nimeshukuru sana kusaidiwa na mheshimiwa. Operesheni zile zangu za kwanza alinisaidia nikafanyiwa, na hizi za pili tukarudi tena pia amenisaidia yeye. Namwombea Mungu sana yeye na familia yake. Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe umri Ampe nguvu na amlinde na azidi kuwa na imani ya kusaidia.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili namshukuru Mheshimiwa Gavana Sonko kwa kunisaidia mtoto wangu matibabu yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulipokuwa tuko Nairobi Hospital mpaka tukaenda tena huko tukamalizia operesheni zingine ambazo amefanyia operesheni 7. Mwenyezi Mungu ajalie na
On March 10th, Margaret Ngima, a 100-year-old woman from Embu, was sentenced to 3 months imprisonment by the Embu High Court for contempt of court. Sonko dispatched the Sonko Rescue Team to bail her out. The team paid a total of 100,000 shillings.
So sisi ni wamama wa kutoka 47 Counties Women Association ndani ya timu ya Sonko. Tumetoka all the way from Nairobi kukuja kubail mama atoke, na tunasema ni asanti kwa seneta wetu vile amesimama na wananchi wa Kenya.
Kila ninafurahia sana ni kwa sababu Sonko amejitoa kuanzia kwa mochari, amejitoa kwa ajili ya watu wale wanaishi pale nyumbani, amejitoa kwa ajili ya kupeleka hata na mwili nyumbani.
Majina yangu ikiwa ni Reverend Margaret Kihoro. Nimeshukuru Mungu sana kwa sababu ya Mheshimiwa Sonko pamoja na kikundi yake. Nimepata ku experience msaada kubwa kwa hii kikundi ya Mheshimiwa Sonko hata wakati wa disaster ya Garissa. Na nataka kusema hivi, yale mambo anafanya ingine hakuna mtu anaweza kumlipa, kwa sababu kuna wengi, sio kumaanisha ni yetu ako na uwezo, lakini ni ile roho Mungu amempatia, na hata na vijana wanatumika mahali hapa wakiwa na roho ya kufariji jamii imekuja hapa, na tena hata wengine wetu labda tungekuwa tukiuliza baada ya hii tutapeleka hii mili namna gani, lakini tunashukuru kwa kujitoa kwake na kutoa gari ya kusafirisha mimi pamoja na kikundi nikipeleka hii mtoto wa dada yangu.
Nimepima pressure, which iko sawa. Nimepima macho ikapatikana, cause hii macho ya left inakuanga na shida all along since nikiwa mdogo. Nasikianga nikaa kuna kitu inaidunga. So sijui, nimepima nikapatikana macho zangu hazioni same.
For those who had serious eye problems, they were given free eyeglasses after recommendations by the qualified medics who persevered the scorching sun to give optical services to Kenyans.
Jina langu Mariam Ahmed, nilisikia na mtu alikuwa hapa asubuhi. Nashukuru sana na Mungu ampe moyo huo wa kusaidia.
Ziara hii ya seneta wa jiji la Nairobi Mike Gideon Mbuvi Sonko katika hospitali za kujifungulia kina mama za Mama Lucy na ile ya Pumwani hapa jijini Nairobi. Ziara ambayo iliwafanya zaidi ya kina mama 36 waliojifungua kuwa na kila sababu ya kutabasamu, kwani seneta Mike Gideon Mbuvi aliamua kuwalipia malipo ya hospitali pamoja na gharama za kujifungua. Cha kushangaza ni kuwa madeni hayo yalilipwa kwa pesa taslimu akitumia dola za Kimarekani, huku hesabu ikifanywa ikilinganishwa na thamani ya pesa za Kenya. Kwa wengi, hasa waliokuwa na malimbikizi ya madeni, walikuwa na kila sababu ya kutoa shukrani zao za dhati.
Nimekaa hapa kwa muda mrefu juu nilikuja hapa Disemba 27 na nimefurahi sana seneta kututoa. Ninaona kama nimezaliwa tena. Ninafurahi na ninashukuru Mungu.
Sijakaa sana lakini Mungu amenitendea. Nimeshukuru sana. Mungu ambariki na aendelee kutusaidia.
Wengi akina mama hao waliondoka hospitali walikokuwa wakizuiliwa wakisherehekea baada ya Krismasi kuwafikia mapema.
Edith Wambui, a young mother who was blessed with a bouncing baby boy, was detained in hospital for a month after she was unable to pay her maternity bills at Fatima Maternity Hospital. Sonko, through the Sonko Rescue Team, visited her in hospital where they cleared the remaining bill of 60,000 shillings.
Asante sana Mheshimiwa Senator Mike Sonko. Tulianzana na wewe asubuhi ukanihakikishia utasaidia msichana, and indeed she is going home. I thank you very much. I never thought you would cross my path, but indeed you have done something that I will never forget in my life. Edith, Has become a friend of mine. I do not know her. I do not know where she comes from. Lakini kwa sababu Mungu ametupatanisha, ingawaje kwa hali mbaya kama hii, you have come through for us. And I thank you not even for this particular situation only, hata kwa wagonjwa hao wengine wote umewasaidia, wengine wametuacha, wengine bado wako mahospitalini. Tunakushukuru kwa huo moyo wako wa kusaidia. We thank you very much. We might not reach you in person, lakini pokea tu message yetu through this video. We thank you very much.
Naweza rudisha shukran sababu ya kunitoa mahali hapa. Nilikuwa najiuliza nani ataweza ni rescue from place kama hii, lakini hakuna vile nitaweza sema ila niseme shukran. Barikiwa sana Mike Sonko.
The team further did shopping for the young mother. It was a big day for Mbui as she was discharged from hospital. Their family could not hide the joy of seeing one of their own out of hospital.
Habari ya mama, usijali, msichana wako ako sawa, ndio tumekuletea. Mungu yuko, yote ni Mungu anapanga, so sisi tutakusimamia mahali tutaweza. Chakula pia tumekuletea na tumeleta ya msichana na ya watoto. So juu tunaona ni mgonjwa pia tusikuchokeshe, tukuingize tu kwa nyumba, si ndio?
Oiga wĩ Ngai mũnene, ĩni wĩ Ngai mũnene, nĩtwoiga wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene.
Kila siku na nini nahesabiwa bill. Sasa hata mwenyewe nilikuwa najiuliza, nitaweza toa wapi? Mamangu mwenyewe hajiwezi. Watu wetu wote wamejaribu, wameshindwa. Ui, ile tu kitu yenye nitaweza sema tu ni shukrani. Mungu ambariki, amenitoa mbali sana, na Mungu amuongezee miaka na tena amuongezee hiyo huruma ya ku help watu.
Same story for 106-year-old granny who was evicted from her land in Pangani, but Sonko helped her get it back. Several other people have also gotten back their grabbed land through the help of Governor Sonko.
Itakuwa registered kwa hiyo title yako na utarudishiwa hii shamba. Shamba yako itarudishwa kwa sababu tuna register hii imetoka kotini. Kwa hivyo itarudisha hiyo shamba kwako sasa. Yes. Please. Hiyo tutafanya mara moja na itarudi. Sawa sawa. Yeah. Nashukuru. Asante.
Mama mzee ama nyanya ni widow, alikuwa amekaa kwa hii nyumba yake hapo Pangani since 1974, but all of a sudden kuna grabbers walikuja wakaclaim hiyo nyumba yake, akasema ni yao, wakabomoa nyumba kinyume ya sheria. Tukaenda mahakamani tukasimamisha ubomoaji, kesi ikashikizwa. Sasa shosho ameregeshewa nyumba yake na mahakama na order ndio ile inakuwa registered, shosho apate title deed yake. Kwa hivyo tunashukuru mahakama, tunashukuru Wizara ya Lands na marejistra wote ambaye wamesaidia kwa hii shughuli yote.
Nasema nuseo muno kwa Kikamba asante. Sauli ninajengewa makao.
Na tunakemea hii kitendo. Hiki ni kitendo cha wizi Huyu mnyakuzi ni mwizi ambaye anajulikana, na tumefurahia mahakama imeregeshea nyanya, naweza sema sasa ni shamba yake kwa sababu nyumba imebomolewa, na tunataka polisi waendelee kuchukua hatua kufanya uchunguzi, kwa sababu huyu mwizi alienda akadanganya mahakama, akashtaki watu ambaye hawajulikani, watu ambaye sio tenants, watu ambaye si watoto wa huyu nyanya, akapata order. So tumerudi kwa hiyo mahakama wakidhani nyanya ni maskini, lakini tuko hapa kwa sababu yake kusaidia apate haki yake, tuhakikishe kwanza ardhi yake inarudi, alafu hawa waizi wote wapelekwe kotini, waseme kwa nini walivunja nyumba ya nyanya mzee kama huyu. Kwa hivyo kwa sasa yangu ni hayo, lakini bado tunaendelea na hii kesi, hata kesho tutarudi hapa kwa polisi. Shamba yake historia inajiongelea yenyewe. Nimeangalia karatasi zile yako nazo, shamba ni yake kutoka 1974 alikuwa analipa mpaka 1975 alikuwa analipa. Lawyer wake ni wale maloya wanajulikana, wale maloya senior wa kwanza, kina lawyer anaitwa Paul ambaye wakati mmoja alikuwa judge wa High Court. Kwa hivyo shamba ni yake, shamba si ya huyu mwizi. Huyu mwizi anajulikana ameiba Eastleigh, huyu bado ameiba Mwariro Market na atazitapika zote moja baada ya moja. Hii ni mambo hatuwezi kubali ndani ya serikali ya Jamhuri.
Mzee wangu mubebe mali yote mukae. Siku nilikaa, nilikuwa na miaka ya 120, nilikuwa na watoto wa watoto yangu 160. Mukuwe na ng'ombe na mbuzi na kondoo na kila kitu, baraka zote mnabeba ya susu. Ukue sasa susu tubwage, natoka watoto 13 na mimi bata katwa. Nilikaa Nairobi mbele ya Kenyatta, kapigwa picha na bwana wangu na Kenyatta.
What I have to say is that today I have managed to have access to Mheshimiwa, which not many people can have. I think it was God's grace that maybe our dad had done something very good for us for today Mheshimiwa to be standing here and assisting me, because we just seen his Mheshimiwa in the papers, we hear about him, but today I've seen it with my own eyes what work he does. We used to hear it, he does, I see it in the papers, but I don't think that I felt that I can get a chance to knock at his door and ask for assistance from him, because he's a very senior person. And as we are just the general public, which we expect the police to be assisting us. Now we do not even know how many more people are suffering within the same fate who cannot have access to him or be assisted. And they are quiet, especially when they are given threatening messages when they don't want to take action because they are fearing for their lives.
I was approached by one Miss Naina, a Nairobi landlord, a Nairobi taxpayer, a Nairobi resident, a Nairobi constituent. I think the grabbers with the auctioneers came to demolish this property with a fake court order. These grabbers are targeting, is a sort of a cartel. They're targeting the widows, the poor, and these are the taxpayers of this great county. They are investors. As leaders, we need to protect their interest. We need to protect their investments. That's why we've gone back to court. That's why we've gone to the police. That's why we are seeking for police assistance to ensure this property is restored back to the original owners. You are the landlord. This is your property.
This is my property.
Since when?
1995.
Okay, you have documents, everything.
I have everything.
Can I see your documents?
Yes.
So they've disappeared, huh?
This is valid from 2003, valid for 43 years.
23 years. So even the lease has not expired.
It is not expired. This is the third time they have come.
In fact, the law is very clear. If you put some development, some structures on the land, the lease is supposed to, when it expires, it's supposed to automatically come to you.
Renew it.
Yes. It's supposed to be automatic.
Yes.
Yeah.
But this has it's been extended.
Did they serve you with any documents?
They did not. They did not. You can see the bank, it's even my original is charged at the bank.
Yeah. It's charged.
I came in, they refused to talk to me. On the contrary, they asked me for the court orders. I said, court orders for what? I'm the owner of the plot.
You're the owner of the property. Your title is very clear.
Yes, this lease is not expired.
The lease has not expired. Yeah. It's valid till 2068, I think.
Somewhere around.
Yeah. We have to deal, number one, to deal with the conspiracy. We have to address this issue.
We have to talk to Mr. Boinnet to deal with his officers because OCS, the OCS was here. He was supposed to give security to this landlady because the grabber didn't have a court order, didn't have an enforcement order, an eviction order, the demolition order. Yeah, that was very wrong. So we don't, we are going to protect all landowners in this county. We are not, we are going to deal with all the land grabbers.